Ndio.
Niliona ulizungumza kuhusu Sadala na maumivu yake na kujipandisha kwake na kulia.
Yes. Yes.
Kwanza utuambie Sadala ni mtu aina gani na nini maana ya Sadala na kwa nini Sadala alikuwa analia? Unahisi alikuwa na kilio cha sahihi?
Sadala ni jina tu.
Ndio.
Sadala ni jina ambalo kuna watu wanaitwa Sadala.
Ndio.
So mimi kama Mtanzania sikujisikia vizuri.
Kulia
Sio kulia tu, kulalamika katika hali ile ya kwamba lazima awepo kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook.
kwenye Forbes.
Nani sasa huyo? Nani sasa huyo?
Sadala.
Ndio huyo Sadala?
Nazungumza na Sadala. Mimi kwa kweli yani kililahi haijakaa vizuri. Wacha watafanya next time wataona. Kwa sababu wanafanya kazi vizuri na watu wanamsupport, na kama unajua mbongo ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo.
Hela ijifiche kabisa.
Kwa hivyo ukitangaza unaweza kama watu waweza kaamini. Kwa hiyo ukikaa kimya hivi kidogo uweze ukaonekana hivi, watu wanaweza kuamini. Sijui umeelewa, kwa sababu tadebe ukilijaza mahindi ukipiga alitoi sauti, sababu mahindi yapo.
Hata kidogo, hata
Husna, baadaye sio kanitafuta kuniuliza kwamba
Sijui umeelewa?
Ngoja ngoja anamaliza.
Lakini likiwa tupu ukipiga hivi tena linaenda mpaka kule,
ndio hapo ni Sadala hiyo.
Tunapiga kelele.
piga kelele. Kwa hiyo mimi binafsi sikujisikia vizuri.
Debe tupo.
That's why.
kitendo cha Sadala kulia na kulalamika,
Husna.
No.
si ndio?
Jose Mara unataka kusema nini?
Yeah.
Namwambia Husna kwamba baadaye sio tumekata kwamba Maraja kwa hivi Sadala kwa anamaanisha nini pale? Sadala ni nani? Ndio Sadala hajadiliwa hapa.
Sadala ni mtu aliokuwa analilia kuwekwa kwenye gazeti la Forbes, kulazimisha kuingia kwenye gazeti la Forbes. Kwa hiyo bwana King kama King, mfalme wa muziki, ametoa maoni yake, anachofanya sio kizuri, anatuaibisha, ama sivyo?
Mimi kama Mtanzania.
Kabisa.
That's it.
Nampenda amani.
Ni sijapenda ile hali iliyotokea, lakini all in all poa yani.
Lakini Alikiba kama hujapenda, kwani usiende straight tu kumtaja na kumwambia wewe ulichokifanya mimi sijakipenda. Ina maana yani hujapenda alichokifanya Sadala, mimi sasa simjui.
Wala
Katumia tafsida.
si nimemtaja Sadala.
Sitaki tafsida hapa, tuseme.
Sadala umjui? Mule kamtaja Sadala.
Ndio huyo mtu Sadala.
Mule kamtaja Sadala.
Wewe na wewe mbea sana wewe mbea sana wewe unatakaje?
Ndio Sadala sasa unaona nataka
Yeah.
Kamtaja mule.
Wewe mtu kataja Sadala anataka kumjua nani?
Alichokisema Jose Mara
Jose Mara achana naye.
Wewe unahisi nani?
pia atakifanya Gea tukitoka
Unahisi nani?
Jose Mara achana naye.
tutaanza kumjadili. Mimi mambo kujadili sitaki.
Wewe unahisi nani?
Alafu King mimi nakuamini. Yaani kwa nini?
Wewe nani?
Kumbe hujapenda kitu kizuri kama hicho, sema tu.
Sema wewe nani? Mimi labda naweza nikawa nimesemea wengi kwa sababu
Sadala wapo wengi, wana kundi nyuma.
Sawa.
Alafu msanii lazima utumie tafsida tunasema, si ndio eh?
kuna yes.
Ah.
Ushaambiwa jina Sadala.
Jamani, tafsida ukitaka kutumia lugha
Tafsiri ndio basi.
Si msanii huyu akitaka kuweka yote wazi Husna utaweza.
sio. Tafsida ukitaka kutumia.